Nilikwambia vinyume hutokea kwa vitenzi na baadhi ya vivumishi. Hakuna kinyume cha nomino. Kwa hivyo wale wanageuza malkia na kuwa mfalme si sahihi. Andika kinyume cha maneno yafuatayo: fukia, fukua; vaa, vua; andika, futa; chota, mwaga; tundika, tundua; nenda, rudi; simama, keti; zama, elea; meza, tema; lala, amka. Swali la pili. Panga maneno katika jedwali A kwa kuchagua maneno yaliyo kinyume chake kutoka jedwali B. Kwa hivyo pale tuna daka, dekua, tawanya, kusanya, nuna, tabasamu, panga, pangua, muungwana, mtumwa, laini, ngumu, angika, angua, eupe, eusi, fumba, fumbua, lewa, levuka. Nilikuwa naona majibu yote yako pale, unapaswa kupata kila kitu. Nilishangaa sana ona ule umakinifu nikisaisha, kwa nini huoni levuka? Kwa sababu hata wengine walikuwa wameacha sufuri sufuri. Nitaangalia kama umefanya yale marudio. Swali la tatu. Andika sentensi zifuatazo ukitoa kinyume cha maneno yaliyoandikwa kwa herufi za mlazo. Ni vizuri kupanga vitabu kabla ya kuanika nguo. Ni vizuri kupangua vitabu kabla ya kuanua nguo. Kijana aliyekwea mlima ule alisifiwa. Kijana aliyeshuka au aliyeteremka mlima ule alikashifiwa. Kashifiwa au kemewa. Hakuna jibu jingine. Mtoto aliyeitwa siye yule wa kwanza. Mtoto aliyeitika, umeitwa aliyeitika si yule wa mwisho, kwa sababu pale tumesema kwanza, mwisho. Wengine walikuwa wanageuza sehemu ya kwanza, wanageuza sehemu ya pili, wanasahau sehemu ya pili. Da, kijakazi aliyepewa kazi na malkia alifurahi. Kitabu kimefanya makosa, hakipaswi kukolezea hata ile, hata kijakazi ni nomino. Kwa hivyo inapaswa kuwa kijakazi aliyenyimwa kazi na malkia alikasirika. Juma alikumbuka mafunzo yote ya kidato cha kwanza. Juma alisahau mafunzo yote ya kidato cha kwanza. Swali la nne. Jaza pengo kwa neno ambalo ni kinyume na lile lililoandikwa kwa herufi za mlazo. Siri hii niliyokupa kaifiche, usiende ukaifichua au ukaifichue kwa kila mtu. Ebu yakunjueni majamvi hayo mlalie, kisha yakunjeni mnapoamka na mnayaweke chumbani. Muyakunjeni. Alipokuwa akienda kulala usiku aliushindika. Na mtu bado anaandika shunduka. Sijui ni kuandika uandike unaandika shinduka. Umeandikwa vizuri shindika. Unaandika shunduka. Hapo tu umeandikiwa shindika. Mlango. Na asubuhi alipoamka aliushindua. Aliushindua. Si aliushindua, alifanya nini? Aliushindika mlango na asubuhi alipoamka aliufungua. Hakuna shinduka, ni aliufungua. Aliufungua mlango.
Aliushindika, aliufungua na akatoka nje. Fundi yule aliushona ukosi wa shati langu vibaya. Namrejeshea aushonoe, aushonoe na alishone vizuri. Kama mambo yanakutatiza, njoo kwetu tukusaidie kuyatatua, kuyatatua.